بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1447, katika darsa ya kitabu Sharhu Shurut as-Salah wa Arkaniha wa Wajibatiha Sheikh al-Islam al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, sharh al-Sheikh Abd al-Muhsin ibn Hamad al-Abbad al-Badr hafidhahu Allah ta'ala. Tulitangulia katika juma lililopita kuanza kuzungumzia shurutu salah. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala akataja masharti ya sala. Miongoni mwa masharti hayo akataja jambo la raf'ul hadath, sharti la kuondoa hadath kabla ya kuingia ndani ya sala. Kisha akasema wa huwa alwudu'u alma'ruf, na ni kwa kupitia ule wudhu unaojulikana. Na ndio hapo ikanasibiana kuwa baada yake ataje shurutul wudhu, masharti ya wudhu. Qala hafidhahu Allah qawluhu wa shurutuhu 10, masharti ya wudhu aliyotaja Imamu ad-Da'wa al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, kataja masharti 10: al-Islam wal-aql wat-tamyiz wan-niyyah wastishabu hukmiha بأن لا ينوي قطعها حتى تتم الطهارة، وانقطاع موجب، واستنجاء أو استجمار قبله، وطهورية ماء وإباحته، وإزالة ما يمنع وصوله إلى البشرة، ودخول وقت على من حدثه دائم لفرضه. Haya masharti ni muhimu sana kwa kila Muislamu kuyaelewa, na jambo lolote ambalo ni sharti, maana kile kilichowekewa lile sharti lisipopatikana lile sharti, na kile kilichowekewa lile sharti pia halitapatikana. Na haya tumeeleza katika juma lililopita. Yaqulu al-allamatu Abdul Muhsin al-Abbad al-Badr حفظه الله تعالى: تقدم الكلام على شروط الإسلام والعقل والتمييز. Yametangulia huko nyuma mazungumzo yanayofungamana na masharti ya Uislamu, akili timamu na tamyiz. Bimaana yale uliyosoma huko nyuma katika maelezo ya haya tuliyotaja ndiyo hayo hayo, lau kama tutayataja tena hakutakuwa na maelezo tofauti na yale, kwa hakuna haja ya kurejelea tena. Ukirejea hapo nyuma utaelewa hilo. Wa amma shartu niyya, ama tukizungumzia sharti la niyya, fa innahu inda wudu'ihi yanwi biqalbihi raf'a alhadathi wala yatalaffadhu bilisanihi. Asema atanuia wakati anapotaka kutawadha kwa moyo wake, atanuia kunyanyua hadath, lakini ifahamike hata tamka nia kwa ulimi wake, wala hakuna ibada yoyote, hakuna ibada yoyote ambayo Muislamu ameamrishwa Kutamka nia anapotaka kuifanya. Asema hapa wakadha fi jami'i al-ibadati yanwi biqalbihi wala yatalaffadhu bilisanihi. Kadhalika katika ibada zote zilizobakia, bimaana ibada ya haji, au tuweza kusema kabla hapo ibada ya zaka, ibada ya saum, ibada ya swala, ibada ya kuweka nadhiri na nyinginezo katika ibada mbalimbali. Asema anuie katika moyo wala asitamke kwa ulimi. Sema illa fil hajji wal umrati falahu an yatalaffadha bima nawahu, isipokuwa katika ibada ya haji na umra. Yani ndio tamkwa nia. Sema la, atatamka kile ambacho tayari alikuwa ashanuia. Umeelewa? Si ati watia nia hapa, kwa sababu anayekwenda haji kuanzia anapotoka kwao tayari nia iko kwa yuenda haji. Anayekwenda umra kuanzia atoka kwake tayari katika moyo wake ile nia ipo, lakini pale atamka kile ambacho tayari ashakinuia, sio kuwa pale sasa ndio yuanza kunuia. La, fayaqulu labbaika umra au labbaika hajjan au labbaika hajjan wa umra. Wa hadha khabarun 'ani nusuk wa laysa talaffudhun biniyya. Lakini ieleweke hapa ni kuwa wajielezea habari ya aina ya ibada unaoifanya, wala sio kuwa watamkania. Kwa hiyo tupata natija hapa kuwa hakuna ibada yoyote katika ibada anayoifanya Muislamu ameamrishwa kisheria atamke nia. Kwa kile kitendo cha mtu kwa mfano kutaka kutawadha, sema nawaitu fardha alwudhu'i, sijui matamshi gani watamka, haya yote ni katika bid'a, ni katika uzushi. Kadhalika katika swala, nawaitu usalli fardha salatu dhuhri 4 rak'atin ma'muman fi masjid al-Ghufaili lillahi ta'ala, mara kagundua ni asri. Nawaitu usalli fardha salatu dhuhri al-asr. Hii yanikumbusha mwalimu mmoja alikuwa akitufundisha, asema kuna jamaa yake alikuwa yuwashindana bei na customer dukani. Katika kushindana naye bei ikaingia wakati wa swala, kama wacha tuswali mwanzo kisha tutaendelea na biashara. Lakini ikawa katika akili yake yeye bado kule kushindana bei kwa msumbua. Yule bwana atandhulumu bwana, ataka kuipunguza ile bei, bidhaa ataka kuchukua kwa bei rahisi. Sasa katika kile kitu kumkuwa cha msumbua akili, na yeye ni katika wale watu wanawaitu na waitu, akiingia kwenye swala na waitu usalli 18 18, wataja ile bei, yani 18 20 20, yani wataja bei ambayo yashindana na yule mtu, sababu akili yake ilikuwa imetekwa na ile biashara. Twasema hii yote ni waswasa wa sheitan, na hakuna katika dini mambo ya kutamka nia. Kile kilichokuleta wewe kuja kuswali nini? Ndiyo nia yako. Kule ulipotoka nyumbani wajua mimi naenda msikitini, naenda kuswali. Basi kule kujua kuwa mimi naenda kuswali tayari ile nini? Ni nia. Qala walau ghasala wajhahu 'inda qiyamihi min an-nawm la yuridu al-wudu thumma bada lahu an yatawadda fa innahu yalzamuhu an yaghsila wajhahu lilwudu'i ولا يكفي بغسله السابق لعدم وجود نية الوضوء عند ذلك الغسل. Akatoa mfano mzuri sana. Ni katika ada kuwa mtu anapoamka kutoka usingizini, kitu cha kwanza aosha uso. Kwa wakati mwingine mtu aweza kuwa aosha uso kwa sababu ya kuamka usingizini, kisha ikambainikia, si afadhali nitawadhe kabisa. Je, ataendelea vile viungo vilivyobakia kwa kuwa ashaosha uso? Sheikh asema la, Itambidi aanze tena upya kuosha uso, kwa sababu kule kuosha uso kwake kwa mwanzo kulikuwa hakuna nia ya udhuu. Umeelewa vizuri? Alipoosha mwanzo hakuosha kuwa yuwatawadha, aliosha kuwa aamka usingizini. Sasa ikiwa nia yake imebadilika kuwa sasa natawadha, itambidi aanze udhu wake mpya kuanzia pale alipotia nia, wala asiseme kuwa kwa kuwa nishaosha uso wacha niendelee kwingine. Mmenielewa vizuri hapo? Lazima ile nia iwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa udhu wake. Isiwe kwa mfano ameosha uso, ameosha mikono, kafuta kichwa, hana nia ya udhu, ni kuwa yuatiatia baridi tu katika mwili wake, kisha sema ah, basi si ni ufanye ndo udhu, imbakia miguu, acha nioshe miguu. Tumwambia la, maadamu umeamua ni udhu, itabidi sasa uanze upya, kwa sababu zile sehemu ulizoziosha mwanzo umeziosha bila nini? Bila nia. Qala walau ightasala man alayhi janabatun litabarrudi nasiyan aljanabata fa innahu la yujzi'uhu an ghusl aljanabati li'adami wujud an-niyya. Na kwa mfano mtu akaoga lakini yeye ana janaba, ilikuwa daiwa josho ya janaba, akaoga kwa ajili ya kuburudisha mwili wake, kulikuwa na joto, akaoga, nia yake ni kuwa mwili wake wahitaji umwagiwe maji upate ubaridi. Akasahau kabisa kuwa na jambo la janaba, akaoga vizuri mwenyewe, akamaliza, akitoka akakumbuka, mimi sijaoga janaba, wacha tu ndo ile oga hii ishakuwa janaba, nishaoga. Ile ulivyooga ulioga ni ada, umeoga kwa ajili ya kuburudisha mwili. Twakwambia rudi tena uoge kwa nia ya janaba, ndio ikubalike kuwa josho yako kama ile ni ya nini? Ni ya janaba, kwa sababu nia ni sharti katika ibada unaoifanya. Mmeeleweka hapa? Kuna swali ambalo naulizwa mara nyingi. Kwa mfano mtu akaoga kisha akatia nia, basi mimi naoga kabisa ndio udhuu, je, itafaa? Tusema la, haifai. Tutakuja hapa kuzungumzia katika masharti ya udhu kuwa lazima ufuatanishe, na sharti hili halipatikani katika mtu kuoga, kujimwagia maji. Kwa haimaanishi kuwa kuoga kule kule kwaweza kuwa ndiyo njia ya kuondoa hadathi kubwa ambayo ni ya janaba. Basi mfano wa kitu kama kile ukaoga kwa nia ya udhu ikawa tayari ushatawadha, la, hairuhusiwi. Mmenielewa vizuri? Asije mtu akaenda kuoga akasema ikiwa nikioga hivi yaondoa janaba, kwa nini siondoe udhu? Kuacha mimi nioge kwa nia ya udhu. Tusema la, mpaka utawadhe, kwa sababu katika kutawadha kuna kule kufuata utaratibu, kuanza hapa kisha hapa kisha hapa, ambako hakupatikani wakati wewe watawadha kwa kuoga. Umeelewa vizuri? Naam. Qala wa ma'a niyyati at-taharati yastashibu hukmaha hatta tatimma at-tahara. Pamoja na nia ya tahara, iwe ile hukumu yake ile nia aenda nayo mpaka amalize tahara, bimaana asinuie pale katikati kukata udhu wake. Falau nawa qat'a an-niyyati fi athna'i al-wudu thumma arada ikmal al-wudu falaysa lahu dhalika bal yata'ayyanu alayhi al-bad'u bil-wudu'i min awwalihi. Akasema kwa mfano akanuia kukata ile nia yake katikati ya udhu wake, kisha akasema wacha basi mmalize udhu wangu, akataka kuutimiza udhu wake. Tusema haifai kwake yeye kuutimiza udhu wake mpaka aanze tena upya. Ngoja niwape mfano. Wakati mwingine aweza kuwa mtu yuwatawadha kisha akahisi kama tumbo lake lina upepo, ataka kutoa upepo. Ni jambo binadamu yote lampata. Akasema wacha mwanzo nitoe upepo kisha nitatawadha tena.
Katika hali ya kutaka kuutoa ule upepo ukapotea, kumbe ni waswasa wa sheitani tu. Ajaribu hatoi kitu. So, basi wacha niendelee. Tuambia la, itabidi afanye nini? Aanze tena mwanzo, kwa sababu alinuia pale kukata ule udhu wake. Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Atawadha, katikati ya kutawadha ameshikwa na gesi tumboni, kwa mfano leo taja. Kwa akasema wacha mwanzo niitoe hii gesi sababu wakati bado uko, kisha nitatawadha. Ile gesi haikutoka, lakini tayari ashakata nia ya udhu wake. Hapo itambidi aanze tena upya udhu wake. Mmenielewa vizuri eh? Haya. Qala حفظه الله تعالى: ولا يكمل ما بقي عليه لأنه قد ألغى ما حصل منه. Kwa hiyo hawezi kukamilisha ule udhu uliobakia, ile sehemu zilizobakia, kwa sababu alikata pale nia yake, kile kilichotangulia ni kama amekikata. Qala wa hadha huwa ash-shartu al-khamis, na hili ndio sharti la ngapi? La tano, istishabu hukmiha. Katika suala hili la tano kisha akaingia wa shartu sadis. Pengine labda min babil faida katika suala la istishab nia, kuwa nia yake iwe itaendelea katika udhu wake mpaka atakapomaliza. Istishab nia ala nawaini. Istishab nia, kule nia kuendelea na yule mwenye kutawadha mpaka mwisho, iko kwa namna mbili. Ya kwanza istishabu dhikriha, wa huwa an yabqa dhakiran liniyatihi fi wudu'ihi kullihi. Istishabu dhikriha, ikawa kuanzia mwanzo wa udhu wake akumbuka kuwa mimi niko katika hali ya kutawadha na nia yangu iko hapa kutawadha, awe aikumbuka ile nia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wa huwa an yabqa dhakiran liniyatihi fi wudu'ihi kullihi. Hii ni faida nahitaji. Wa hadha akmalul ahwali, na hali hii ndiyo iliyokamilifu zaidi. Bimaana kuanzia mwanzo wa udhu mpaka mwisho akili yake iko pale kwa yeye fanya nini? Atawadha. An-naw'u athani istishabu hukmiha. Ya kwanza istishabu dhikriha, ya pili istishabu hukmiha. Wa haqiqatuhu an yaghfala an dhikriha, yani baada ya kuwa yuwajua yuwatawadha kisha akaghafilika kuikumbuka ile nia katikati pale. Illa annahu la yati bimujibin yaqta'uha, isipokuwa hafanyi chochote kile ambacho kitapelekea kukata ile nia yake. Bali yakunu baqiyan ala niyatihi alula, bali abakia katika nia yake ya mwanzo. Istishabu hukmiha wa haqiqatuhu an yaghfala an dhikriha illa annahu la yati bimujibin yaqta'uha. Kwa hiyo atawadha, nia yake ni kuwa atawadha. Mara kaja mtu kamzungumzisha kwa jambo fulani na yeye endelea kutawadha, akili yake ikaondoka kidogo, lakini yeye tangu mwanzo amenuia kutawadha, kisha asinuie kukatiza ule udhu wake, yani aendelea kutawadha mpaka mwisho. Bali yakunu baqiyan ala niyatihi alula. Wa hadhihi almartaba adna min allati qablaha, hii martaba iko chini. Ile ya kwanza istishabu dhikriha ndiyo bora zaidi, na hapa ndio tuona umuhimu wa Muislamu anapotawadha awe atajishughulisha na udhu wake peke yake. Kuna watu wakienda katika sehemu ya udhu kule utawakuta wazungumza sana, na pengine azungumza mazungumzo ya kidunia. Ni sawa, mwanzo amenuia udhu na yuendelea na udhu wake mpaka mwisho, lakini yampunguzia ajiri yake. Wa shartu sadis inqita'u mujibin, ay Inqita'u mujib alwudu wa huwa alhadath, kikatike kile kinachomwajibishia yeye kutawadha. Wadhalik bi an yantadhira 'inda qada'i hajatihi hatta inqita'a ma yakhruju min as-sabilayn fala yashra'u fi alwudu'i qabla al-inqita'. Inqita'u mujib, kifupi ili mnielewe, nitawapa mfano mnielewe. Kwa mfano, mtu akidhi haja yake ndogo, huku yuendelea kukidhi haja yake ndogo, huku yuatawadha, sawa hivyo? Usawa ni afanye nini? Asubiri amalize kukidhi haja yake ndogo, sawa, afanye istinja, akishajisafisha kisha ndio afanye nini? Atawadhe. Au mwingine atawadha na tumbo lake ana gesi, huku yuatawadha, huku atoa gesi, huku yuendelea kutawadha, itakuwa sawa udhu wake? Sasa ndio maana hili neno inqita'u mujib, mpaka kile ambacho cha kuwajibishia wewe kutawadha mwanzo kikatike, ndio alafu utawadhe. Na hii ni kwa yule ambaye pengine ameingia chooni akidhi haja yake na yuataka kutawadha, aambiwa mwanzo maliza kukidhi haja yako, kisha ukishajitahirisha, yani ukishafanya istinja ukamaliza istijmar, ndio uende utawadhe. Lakini kabla ya kukatika kile kinachokuwajibishia wewe kutawadha, huwezi kutawadha. Umeelewa vizuri hapo? Maana yake huwezi kutawadha huku wakidhi haja yako mpaka usubiri haja yako iishe, kisha ndio fanya nini? Utawadhe. Sasa wengi katika wanafunzi inapotajwa hili sharti hili hufikiria kuwa kwani daima mtu akitawadha huwa yuwakidhi haja? Haimaanishi hivyo. Hili sharti wamelitaja wanawavyoni kwa yule ambaye yuko katika hali hii. Mmenielewa vizuri? Sasa kwa mfano wewe ukienda pale nje, kwani huwa wakidhi haja huko watawadha? Si watawadha tu moja kwa moja, kwa sababu wewe huna haja pale nje. Lakini kwa mfano uko katika hali ya kukidhi haja, ndio wanaoviona kwambia ikiwa uko katika hali ya kukidhi haja, mwanzo maliza haja yako kisha ndio utawadhe. Usiwe huku wakidhi haja, kwa sababu haja unaoikidhi ni katika sababu zinazokupelekea wewe utawadhe. Kwa mfano mtu ana udhu wake kisha akatokwa na upepo, afaa afanye nini akitaka kuswali? Ha? Atawadhe. Kitu gani kilichomfanya atawadhe? Ni kule kutoa upepo ambako kumwajibishia yeye kutawadha. Umeelewa? Sasa haiwezekani kile ambacho cha kupelekea wewe kuwa lazima utawadhe katikati ya udhu wewe wakifanya. Umeelewa vizuri? Naam. Kwa yule aliyekuwa katika hali kama hii, mwanzo amalize kisha ndio endelee na udhu. Wa shartu sabi, sharti la saba, alistinja'u au alistijmaru qabla alwudu. Kufanya istinja nao ni kujitahirisha kwa kutumia maji. Nikisema kujitahirisha namaanisha kujisafisha. Kujisafisha kwa kutumia maji au listijmar, au kwa kutumia mawe na kinachosimama sehemu ya mawe. Kama leo yatumika nini? Ha? Tishu. Kuna baadhi ya Waislamu hawajui, na pengine wengine leo ndo wasikia mara ya kwanza, kuwa mtu aweza kwenda chooni akakidhi haja asitumie maji kabisa, atumie tishu na atoke, na atakuwa amesafishika vizuri kabisa. Muhimu afate vile sheria ilivyoeleza. Watu wengine waona kuwa lazima utumie maji, usipotumia maji basi wewe haujajisafisha. La, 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 la. Dhanna kama hii ni ya makosa, sababu sheria imetufundisha kutumia njia zote mbili, alistinja kwa kutumia maji, walistijmar kwa kutumia mawe au kinachosimama sehemu ya mawe, ambao leo walillahi alhamdu wal minna imekuwa ni sahali, mtu aweza kutumia tishu na haina makosa yoyote mtu kutumia, hakuna makosa yoyote. Kuna watu yaibuna ala man yaf'alu dhalika, amtia dosari mtu, waisafisheni makaratasi bwana. Na hiyo yaonyesha kuwa wewe hujafahamu dini yako, hujaifahamu tahara wewe. قال الشيخ: وهذا إذا كان الخارج من السبيلين بولا أو غائطا.
Na hii ni iwe kile kinachotoka katika njia mbili ni haja ndogo au haja kubwa. Amma khuruju rih fa innahu la istinjaa wala istijmara fihi. Ama mtu kutokwa na upepo, hapa hakuna istinja wala istijmar. Hakuna mtu aliyeambiwa ukitokwa na upepo lazima ufanye istinja, maana ujisafishe na maji ama ujisafishe kwa kutumia tishu kwa kuwa umetokwa na upepo. Bal fi'luhu bid'ah, bali mtu akiwa atoa upepo enda kujisafisha kwa kutumia maji, hii ni bid'a, haikuamrishwa kisheria. Qala walistijmaru yughni 'anil istinja, na mtu kutumia njia ya istijmar, bimaana kutumia mawe au kutumia makaratasi tishu, yatosheleza kutokamana na kutumia njia ya maji, lakini kwa sharti idha lam yatajawaz al-kharij mawdi' al-'ada, ikiwa kile kinachotoka hakijatoka nje ya ile sehemu ambayo hupitia. Kwa mfano, mtu akakidhi haja yake ndogo, akachukua karatasi akajifuta ile nafsi yake, khalas atakuwa amesafishika. Lakini katika hali ya kukidhi haja yake ndogo, nguo yake kamwangukia, ile haja ndogo ikaenea kwenye mapaja yake huku, ikatoka toka nje ile sehemu ya ada. Sasa hapa hata ukatumia makaratasi buku la kurasa 200 bado ule mkojo uko pale pale. Sasa utumie njia gani hapa ya kulazimu utumie maji kwa sababu ya kuiondoa ile najisi? Mmeelewa? Lakini ikiwa ile najisi haijatoka sehemu yake ya ada, bimaana iko pale pale, haijakwenda kulia wala kushoto. Nikitumia lugha hii nafikiri nitakuwa naeleweka, nazungumza na watu wazima. Katika hali kama hii watumia karatasi, hakuna shida, yatosheleza na maji, na pia waweza kutumia maji yoyote mbili katika hizo yatosheleza. Lakini ikifikia kuwa ile haja ndogo au haja kubwa sasa imetoka, kwa mfano mtu kashikwa na tumbo la kuendesha, huku yuakimbia yuwawahi choo, mara mambo yakawa yale ya hadithi zitakazoelezwa baadaye, mambo yakaharibika. Haya yaweza kumpata mtu mzima, usijipige kifua, wallahi yaweza kumpata mtu mzima. Ni maradhi umpata kwa mfano ya tumbo. Kwa katika hali kama hii wafanyaje? Usiniambie kuwa utatumia makaratasi na kile choo kimetoka nje ya ile sehemu ya ada. Katika hali kama hii itakulazimu utumie maji. Ndio maana maneno ya shekhe hapa kwa istijmar, ambao ni kutumia mawe na kutumia karatasi na mfano wake, yatosheleza kutokamana na istinja, kwa sharti isiwe kile kinachotoka kimetoka nje ya sehemu ya ada kwake yeye kutoka. Itakuwa mmeeleweka. Na hapa pia nataka niweke jambo wazi, haimaanishi hapa kuwa wakati wowote mtu anapotaka kutawadha mwanzo yuenda kufanya istinja ama istijmar. Hapa anayezungumziwa ni yule ambaye akidhi haja yake kule chooni, alafu ataka kutawadha. Sasa yuambiwa kuwa ili utawadhe udhu wako uwe sawa, mwanzo jisafishe. Umeelewa vizuri eh? Haimaanishi kuwa sasa hivi kwa mfano mtu hapa akatangukiwa na udhu, ametokwa na upepo ama amechukuliwa na usingizi mfano, hatumwambii yule alitoka na upepo, sasa wewe ili udhu wako uwe sawa nenda kafanya istijmar ya nini au istinja kitu gani? Hapa anayezungumziwa ni yule aliyekidhi haja. Wa shartu thamin, sharti la nane, tuhuriyatu ma'in wa ibahatuhu wa huma shay'ani, utahara wa yale maji, bimaana haifai kutawadha kwa maji yaliyonajisika. Wa ibahatuhu, na yale maji yawe ni mubaha, na hivi vitu viwili. Wa shaykh rahimahullah ja'ala ash-shuruta 10 wa dhakara ba'da hadha shartain.
Na Sheikh rahimahullah ameyafanya masharti ni 10. Baada ya sharti hili akataja masharti mawili. Wa ala hadha yakunu i'tabara at-tuhuriyata wal-ibahata shartan wahidan. Ni kama amechukulia jambo la utahara wa maji na kwa yale maji yawe ni mubah ni sharti moja, la sivyo angesema ni 11. Lakini kiukweli hivi ni vitu viwili tofauti. قال الشيخ حفظه الله تعالى: وعلى هذا يكون اعتبر الطهورية والإباحة شرطا واحدا. ويشترط في ماء الوضوء أن يكون طهورا فلا يتطهر بماء متنجس. Ni sharti katika maji ya udhu yawe ni maji yaliyo tahara, asijitahirishe kwa maji ambayo yana najisi ndani yake. Wa an yakuna alma'u mubahan laysa maghsuban. Nini maana ya maji kuwa mubah? Bimaana yasiwe ni maji yaliyojepwa, yaliyoibiwa. Kiswahili sanifu wasema kujepa ama kuiba. Nyinyi mmezoea lugha ya kuiba, mnataja ile la pili ili mwana msamiati wa ziada. Maji yaliyojepwa, yaliyoibwa. Kwa mfano, kamuona jamaa pale amekaa vibaya, amezubaa, au za mineral water yale maji yale ya siha, kachukua chupa huyo akakimbia nayo, kisha enda kutawadha nayo, na yale maji yauzwa pale. Kajepa maji, kaiba maji, aenda kuyachukua yale maji kutawadhia. Je, ule udhu wake utasihi? Umeelewa swala hapa? Shekhe hapa al-Imam al-Mujaddid kwa kauli yake ni kuwa ule udhu hautafanya nini? Hautasihi, kwa sababu ni sharti yale maji yawe ni mubah. Mmefahamu vizuri? Qala wa hadha al-akhir mahallu khilafin wa fi ishtiratihi nadhar. Na hili la mwisho hapa, ili la kusema lazima ni mubah, kuna ikhtilaf baina al-ulama, na kuliweka kuwa ni sharti hapa lazima ili jambo litizamwe makini. Sheikh asema wal adhharu anna man tawaddaa bima'in maghsubin falwudu'u sahih. Na kauli iliyo dhahir zaidi ni kuwa mwenye kutawadha kwa maji yaliyojepwa, yaliyoibiwa, basi udhu wake ni sahihi. Wa huwa athimun ala alghasbi, lakini atapata dhambi ya kuiba yale maji. Umeelewa? Naam, atapata dhambi kuwa ameiba, lakini si ametawadha udhu sahih, udhu wake sahih. Wa mithluhu man salla fi ardhin maghsubatin, na mfano wake ni yule anayeswali katika ardhi iliyoibiwa, iliyonyakuliwa. Katika ardhi sema kunyakua, sema kuiba ardhi, sema kunyakua ardhi, ardhi iliyonyakuliwa si yake, kanyakua ardhi ya watu kisha akaswali juu ya ardhi kama ile, ni mfano wa hili. Au salla fi thawbi haririn, au akaswali mwanamume katika nguo ya hariri, ya silk, hariri. Fa inna salatahu sahiha, maadamu amejistiri aura, sala yake ni sahihi. Wa huwa athimun fil ghasbi, na apata dhambi kwa kunyakua ile ardhi kwa yule wa mwanzo. Wa fi lubsi alhariri, na kwa huyu wa pili katika kuvaa silk, hariri. Mwanamume mzima kavaa hariri aswali nayo, tunasema swala yake sahihi, lakini apata dhambi kwa kuvaa hariri. Tumeelewana? Tayeb. والشرط التاسع، شرط la tisa, izalatu ma yamna'u wusulahu ila albashrati, kuondoa kila kinachozuia maji kufika katika ngozi. Fala budda fi alwudu'i min wusuli alma'i ila a'dha'i alwudu', ni wajib, ni lazima katika wudhu yale maji yawe yatafika katika viungo vya wudhu. Wayajibu izalatu ma yamna'u wusulahu ilaiha, na ni wajib kuondoa kila kinachozuia kufika yale maji katika vile viungo vya udhu. Katini, kama udongo. Kwa mfano mtu akashika udongo, ule udongo huwa una tabia ya kukaa katika vidole baina ya nyama na kucha. Sasa ni lazima awe atafanya nini? Atasafisha mwanzo ule udongo, hata ikiwa sehemu ni ndogo, asafishe mwanzo. Wal ajini, na unga ule wa kukandwa ule, kama kapika chapati ama mahamri, Yale madonge yale huitwa ajini. Na mara nyingi unga una tabia ya kukaa pia kama vile mfano udongo. Watilai, na rangi, rangi ya mafuta ile. Wanahwihi, na mfano wake, wanahwi dhalika, na mfano wake, mimma yughatti albashra, katika kile kinachofunika ngozi. Na hapa kuna jambo muhimu sana lifahamike. Hili jambo la sehemu inayotakikana ioshwe ikawa ina kile kinachozuia yale maji kufika, la yughtafaru min hadha illa man kanat dhalika adatuhu, hasamehewi jambo hili isipokuwa yule ambaye hili jambo ni ada yake. Mithlu ashabi almihani allati yastamiluna mithla hadhihi alashya daiman, kama mfano wale wanaofanya kazi ambao hutumia mfano wa vitu hivi daima. Fa innahu yuzilu ma ala bashratihi ala qadri istita'atihi wama laysa fi wus'ihi fahuwa mughtafarun. Yule ambaye ni kazi yake daima atatoa kwa kadri ya vile anavyoweza ile sehemu ambayo ina kile kinachozuia maji kufika katika ngozi yake, na kile ambacho hakiko katika uwezo wake atasamehewa. Wa hadha khassun bihim, na hii ni khasa kwa wale wanaofanya kazi hizo. Amma ghairuhum fala, ama ambao sio kazi zao hizi la. Kwa mfano, mtu ni kazi yake yeye kupaka rangi, ndio aishi maisha yake, ndio kazi yake. Huyu ukimwambia kuwa lazima aondoe kila tone la rangi katika mwili wake, ni kazi kubwa sana, kwa sababu kila swala akitoka atarudi apaka rangi kwa kazini, yarudi tena. Kwa tutamwambia wewe jaribu kwa kadri ya unavyoweza, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, jaribu kwa kadri ya unavyoweza kuondoa kile kinachozuia maji kufika katika ngozi yako. Zaidi ya uwezo wako wasamehewa hilo. Na mwingine amepita njia, kuna sehemu imepakwa rangi bado mbichi, mara tu mkono wake ukagusa ile rangi, ulivyogusa ile rangi ikaingia katika mkono wake, si kazi yake kupaka rangi. Huyu tutamwambia kuwa lazima utoe kila kinachozuia yale maji kufika katika ngozi yako, sababu yeye atakuwa yafanya hiyo mara moja tu ndo basi. Umeelewa tofauti hapo? Qala amma ma yughayyiru al-lawna wala yughatti al-bashrata kalhinna fa inna dhalika la yu'athir, ama kile kinachobadilisha rangi ya ngozi lakini hakifuniki ile ngozi kutokana na kufikiwa na maji, basi hiki hakiathiri, kama mfano wa hina. Akina mama wanapopaka hina, ile hina hubadilisha rangi ya ngozi, lakini maji hufika. Lakini kwa mfano kikatumiwa kile kinachozuia maji yasifike kwenye ngozi kama Cutex, waipaka wakati mwingine katika kucha, hapa ataambiwa achukue kijembe aikwangure ile mpaka itoke, kisha atawadhi. Ama ikiwa yuko katika ada yake ya mwezi, bimaana hahitaji kutawadha katika hali kama hiyo, hata akipaka haiathiri. Lakini twasema akiwa katika hali yake ya kawaida akapaka ile kwenye kucha ikawa yazuia yale maji kufika ndani kwenye kucha hapa, yani kufikia ile kucha moja kwa moja, atalazimishwa akwangure ile Cutex kisha ndio atawadhi. Umefahamu vizuri? Mfano wake itakuwa ni kama rangi ile imemwagikia mtu. Ama hinna ile ni rangi tu, haizuii maji kufika, kama hii haina matatizo. Wa shartu al-ashir, kumalizia sharti la 10, dukhulu waqtin ala man hadathuhu daimun li fardhihi, wa hadha alladhi yusamma bi sahib alhadath ad-daimi, kuingia kwa wakati kwa yule ambaye hadathi yake ni ya daima. Kwa unapoingia ule wakati wa ile swala ambao ni wajibu yeye kuiswali faradhi yake, pale ndio atakapofanya nini?
Atakapotawadha. Wal maana, maana yake ya maneno nini? Anna man kana bihi salasu bawlin au takhruju minhu ar-rihu bistimrarin wa kadha al-mar'atu al-mustahadha, yule ambaye ana maradhi, afana Allah wa iyyakum, ya salasul bawl. Salasul bawl ni maradhi ambayo ule mkojo hawezi kuuzuia, bimaana yatoka tone baada ya tone baada ya tone, na hii mara nyingi yapata watu wazima, kwa ikawa yale matone ya tona tona, au akawa atoa upepo kila wakati, hawezi kujizuia, yani maradhi yaweza kumpata mtu kila wakati, hata akiwa yuwatawadha, wakati ule watawadha ule upepo watoka tu. Kuna watu wana maradhi, akila chakula tu ile gesi yaanza kutoka. Kadhalika mwanamke aliyepata na istihadha, na kile damu itakuwa yatoka kila wakati. Fa inna haulai yatawadhauna inda dukhuli alwaqti likulli salatin mafrudha, hawa watatawadha wakati unapoingia wa kila sala ya faradhi, unapoingia ule wakati ndio watatawadha. Falau tawadha ahaduhum li salati adh-dhuhri ba'da dukhuli waqtiha wa sallaha, kwa mfano mmoja wao katika hao tuliowataja akatawadha kwa ajili ya swala ya dhuhuri baada ya kuwa wakati wa dhuhuri umeingia, akatawadha baada ya kuingia kwa wakati wa dhuhuri, akaiswali swala ya dhuhuri. Thumma dakhala alayhi waqtu al-asr, kisha akakaa, kwa mfano hivi mmekaa msikitini mpaka ukaingia wakati wa swala ya alasiri. Unapoingia wakati wa swala ya alasiri, fala yusalli al-asra biwudhu'i adh-dhuhr, hapa hatoruhusiwa kisheria kuiswali alasiri kwa udhu wa dhuhuri, bal alayhi an yatawadda ba'da dukhuli al-asri li salati al-asri, bali ni juu yake atawadhe tena kwa ajili ya salati al-asri. Kwa yule ambaye hadathi yake ni ya kudumu, kila swala ataitawadhia udhu wake, ndio ieleweke kwa haraka. Akisha swali alfajiri na udhu wake ule, kwa lugha ya kisasa tusema udhu wake usha expire. Sijui nitakuwa ninatamka sawa sawa. Akishafika wakati wa dhuhuri atatawadha tena. Akimaliza kuswali salatu dhuhuri na zile zinazofungamana na salatu dhuhuri, usije kafahamika kuwa kiswali sunna pia atawadha tena, la, yani ataswali qablia na baadia na salatu dhuhuri kwa udhu wa dhuhuri. Akimaliza atakaa vile, ikifika alasiri ule udhu wake uisabike, atawadha kwa ajili ya salatu asri, kwa sababu ile hadathi yake tayari ishamtangulia udhu wake. ويدل لذلك أمره صلى الله عليه وسلم لفاطمة بنت أبي حبيش وكانت مستحاضة أن تتوضأ لكل صلاة. Na hii ndio dalili kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alimwamrisha Fatima binti Abi Hubaysh, na alikuwa na istihadha, kuwa atawadhe kwa ajili ya kila sala. Akhrajahu al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu anha. Na hapa itakuwa ndio tumemaliza kuzungumzia shurutul wudhu. Darasa leo tusimamia hapa insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.